Instagram jamani, Instagram. Ah, ina peace jamani. Ai. Yaani Instagram ina peace. Achana Instagram, njoo huku Twitter. Smartphone ndio ududu gani? Hii ndio smartphone.
Wow. Hii leo katika mtaa wa Makorongoni tumekutana na kijana mmoja, kijana mahiri sana. Kijana ambaye alikuwa anasoma shule moja hivi ambayo iko huku uchochoroni, hatutaki kuitaja. Kijana huyu alikuwa hodari sana wa kujibu maswali darasani, alikuwa hodari sana wa kujibu misamiati. Nafikiri hapa tumefurahi kumuona huyu kijana, atajitambulisha yeye nani na vile vile tutamuuliza baadhi ya misamiati na maana yake. Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mpadiso. Naitwa Mpadiso na nashangaa nyinyi waandishi wa habari. Yaani kila nikifichama hata uvunguni bado mnanifuata. Shida nini jamani? Ah, jamani nitawachoka jamani waandishi wa habari jamani. Ah.
I say, kijana unaitwa nani?
Naitwa Mpadiso. Mpadiso.
Mpadiso. Kijana anaitwa Mpadiso. Huyu kijana ni kijana mmoja ambaye alikuwa darasani akijibu maswali kwa vizuri na alikuwa mtu wa kwanza kujibu maswali kwa umahiri kabisa, si ndio?
Ni kweli kabisa hujakosea. Yaani mwandishi hujakosea. Mimi ni balaa. Nipe mfano, nipe mfano.
Asante. Watazamaji, tunaenda kumuuliza maswali fulani ya misamiati. Naomba mumsikilize akijibu. Uko tayari?
Nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari.
Umesema unaitwa nani?
Mpadiso.
Mpadiso.
Mpadiso maana Mpadiso unajua nini? Ni mtu anayelopoka lopoka sana. Kule kwetu kule Kigogo.
Asante sana. Watanzania, naomba mumsikilize Mpadiso atakachoongea na atakachojibu maswali nitakayomuuliza. Swali langu la kwanza, Mpadiso, upo tayari?
Nipo tayari.
Asante. Na kuuliza msamiati. Mtaka cha uvunguni?
Fundi gereji. Fundi gereji. Hamna fundi gereji ambaye hainami chini. Napata uvunguni.
Asante sana Watanzania.
Nilipata 100 hiyo. Nilipata 100. Mwalimu wangu alinipatia 100.
100. Asante. Mtaka cha uvunguni, fundi gereji. Kama mlivyomsikia, namuuliza swali la pili wa Tanzania. Uko tayari?
Nipo tayari vizuri. Yaani kichwa kinachaji.
Mpadiso.
Unanichelewesha. Uliza.
Asante. Swali langu la pili, mtoto umleavyo
Ndivyo apendazo nyimbo za Zuchu. Ndivyo anavyopenda nyimbo za Zuchu.
Asante sana Watanzania, kama mlivyomsikia, mtoto umleavyo ndivyo apendavyo nyimbo za Zuchu. Yuko sahihi.
Mtoto anazaliwa leo tayari kwi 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 chapati, hani anaijua.
Nafikiri mmemsikia Watanzania. Nitaendelea kumuuliza maswali kama inavyotakiwa. Swali langu la tatu, samaki mkunje
Atoshe kwenye mfuko.
Kama mlivyosikia, samaki mkunje.
Atoshe kwenye mfuko.
Asante sana Watanzania, mmemsikia Mpadiso akijibu maswali. Samaki mkunje atoshe kwenye mfuko.
Nipo vizuri. Yaani niko vizuri. Nipo vizuri sana. Mwalimu alikuwa alinipa hadi uongozi wa kuongoza mazoezi yetu darasani. Nipo vizuri. Nipo vizuri. Nipo swali lingine.
Asante sana Watanzania.
Kichwa kinachaji.
Tuendelee kumfuatilia Mpadiso maswali tutakayomuuliza. Swali langu la nne, asiyesikia la mkuu?
Kwani wewe mwenyewe mwandishi hujui?
Mimi nataka unijibu wewe.
Masikio mabovu. Ndio maana sikia la mkuu, masikio mabovu.
Asante sana Watanzania, tupo pamoja. Nimemuuliza asiyesikia la mkuu, amesema masikio mabovu. Kama tulivyoambia, ni kijana mwanafunzi ambaye alikuwa hodari sana kujibu maswali katika shule yake aliyokuwa anasoma.
Nipo vizuri. Yaani nipo vizuri sana.
Nitakuuliza swali lingine, uko tayari Mpadiso?
Kichwa kinachaji, kipo vizuri sana.
Asante. Swali langu la tano, asiyefunzwa na mamae?
Ufunzwa na babaye.
Watanzania, kama mlivyomsikia Mpadiso akisema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na babaye. Tuendelee.
Nipo vizuri. Nipo vizuri.
Asante sana. Na kuuliza swali lingine, haba na haba?
Yaani maswali yenyewe unayoniuliza. Maswali unayoniuliza ni ya mtego.
Mimi nataka unijibu Mpadiso, wewe ulikuwa kichwa darasani. Haba na haba?
Haba, haba na haba. Haba kaenda shambani. Haba na haba umeenda shambani.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia Mpadiso akijibu maswali, haba na haba wameenda shambani. Hilo ndio jibu la msamiati wetu tuliokwenda kumuuliza. Tuendelee.
Tuendelee.
Naenda kumuuliza swali lingine. Mzarau mwiba?
Si utolea vifuza. Mwiba tunatolea vifuza. Unaweza lau mwiba tunakutolea kifuza huo. Nipo vizuri. Kichwa kinachaji vizuri. Kichwa kinachaji.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia kijana wetu mahiri, kijana wetu mchapakazi, kijana wetu mwanafunzi wetu ambaye alikuwepo shuleni akipiga kazi zake na masomo yake akienda nayo Kama mnavyomuona anajibu maswali kwa umahiri kabisa.
Nipo vizuri. Balaa. Nipe lingine. Nipe lingine, kichwa kinachaji.
Nampa jibu nani msamiati mwingine.
Kichwa kipo vizuri. Kichwa kipo vizuri.
Asiyeziba ufa?
Mwenye nyumba atadondokewa na ukuta.
Eh?
Asiyeziba ufa atadondokewa na ukuta.
Asiyeziba ufa?
Udondokea na ukuta au nyumba umbomokea.
Asante sana, kama mlivyomsikia Mpadiso akijibu misamiati yetu.
Afu na ile ingine umesahau. Unajua inaitwaje? Mcheza kwao. Jibu lake unalijua wewe?
Hebu nipe jibu.
Sana vizia ugali.
Kama mlivyomsikia msamiati wetu wa mcheza kwao amesema anavizia ugali. Kijana wetu yupo vizuri, tunaendelea kumuuliza maswali. Mzungu hana kichwa?
Nipe swali. Hivi mwandishi ulishasoma shule hizi? Unaenda kwenye maduka maduka makubwa makubwa.
Ndio maana nimekufuata wewe kijana wetu mahiri mwenye akili za kujibu misamiati itakavyo.
Mzungu hana kichwa. Mzungu hana kichwa. Mdoli. Nenda kwenye maduka ya Waarabu wa Hindi huko. Midoli imekaa nje weupe, utaona mdoli mweusi. Tembea maduka yote. Hana kichwa yule mzungu. Kwani kuna shida? Mzungu hana kichwa, mdoli. Alafu mdoli wenyewe wa Kiarabu, wa Kizungu. Sio mdoli wa Kihehe, sio Kikolea kolea ule. Hapana, ni mzungu.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia kijana wetu Mpadiso akijibu maswali, lakini bado hapa tunaendelea kumuuliza maswali kijana wetu.
Njoo na maswali mengine. Nipo vizuri.
Tunaomba tuendelee kumfuatilia kijana wetu Mpadiso.
Nipe.
Katika Tanzania tuna bendera yetu ya Tanzania, bendera ya taifa.
Ndio.
Bendera ya taifa ina rangi kuu nne.
Ndio.
Nataka anitajie Mpadiso rangi za bendera yetu ya taifa, hizo rangi nne na maana yake. Nitakwenda rangi ya kwanza ni rangi ya njano. Rangi ya njano inamaanisha nini katika bendera yetu ya taifa?
Rangi ya njano kwa taifa hili nikifikiria ina zao la alizeti.
Eh?
Zao la alizeti. Yaani inamaanisha alizeti inavyoanza kukomaa, kuchanua chanua yale maua maua yanakuwa ya njano yale au mekundu? Ya njano. Zao la alizeti. Njano inamaanisha zao la alizeti.
Asante sana. Kama mlivyomsikia Mpadiso akijibu swali la bendera yetu ya taifa ina rangi nne, na rangi ya kwanza tumesema ikiwa ni njano, na njano ametoa maana yake ni nini? Amesema maana yake ni zao la alizeti. Tuendelee kumfuatilia. Namuuliza swali la pili. Katika bendera yetu ya taifa ina rangi nne. Ya kwanza tayari umeshajibu njano, ya pili ni nyeusi. Nyeusi inamaanisha nini maana yake?
Uchomaji wa mkaa.
Eh?
Uchomaji wa mkaa. Kwani mkaa ulishaona mweupe?
Asante sana.
Tupo vizuri.
Tunaendelea kumuuliza.
Nipo vizuri.
Amesema rangi nyeusi ni uchomaji wa mkaa.
Nipo vizuri.
Tuendelee kumfuatilia. Rangi inayofuata, rangi ya tatu, blue, inamaanisha nini?
Blue. Najua umeshasoma soma shule za primary, St. Kayumba hizo umesoma vizuri. Kuna zile rangi tulikuwa tunanunuaga dukani shilingi 100, sawa, za blue. Kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye maji unavyofua nguo ya shule ili rangi ya ile shati ya shule iweje? Iwe ya blue blue fulani. Kwa hiyo ni aina ya rangi. Yaani blue ile ni aina ya rangi ya kuweka nguo kwenye rangi kwenye nguo za shule ili shati ile ing'ae vizuri. Kwa hiyo ni aina ile ya rangi inaitwa blue.
Asante sana. Tunaendelea kumtazama kijana wetu Mpadiso akiendelea kujibu maswali kama mnavyomfuatilia.
Nipo vizuri. Leta maswali, leta maswali.
Tunalo swali letu la mwisho ambalo ni swali la nne. Katika bendera yetu ya taifa ina rangi nne. Ya kwanza ametaja, ya pili ametaja, ya tatu ametaja. Tunaelekea rangi ya nne. Rangi ya nne ni rangi ya kijani. Rangi ya kijani inamaanisha nini Mpadiso?
Yaani mwandishi muda mwingine unaniuliza maswali ya kimtego sana. Yaani kijani uelewe manake?
Mimi sielewi, ndio maana nimekuuliza Mpadiso.
Unajua sisi Tanzania hapa tunalima sana mboga mboga. Sawa, ni aina mboga mboga. Achana hawa vyula vyula hawa wa timu gani hizo wanavaa vijani vijani. Hiyo achana nayo. Ila sisi kabisa sisi ni walimaji wa mboga za majani. Kwa hiyo rangi ya kijani katika bendera yetu ya taifa inamaanisha kuwa sisi tunapenda sana kulima mboga za majani. Una swali lingine? Kama una swali lingine la kizushi nipe tu.
Nashukuru sana.
Nipe tu swali. Yaani hapo sasa kichwa kinachaji bala.
Asante sana ndugu watazamaji, tumemsikia kijana wetu Mpadiso akijibu maswali yake yote na akijibu misamiati kwa umahiri kabisa. Huyu ndo kijana wetu ambaye tulikuwa tukimsikia kwenye magazeti, tukimsoma kwenye magazeti, tukimsikia kwenye redio.
Kijana ambaye alikuwa anaongoza darasani. Maswali tumemuuliza na majibu yake ameyajibu ipasavyo. Jibu mnalo nyewe wenyewe wa Tanzania. Asante sana. Kuna neno la mwisho ambalo unaweza kutuambia sisi wa Tanzania pamoja na watu waandishi wa habari?
Katika maisha yetu tunayoishi tusipende sana kuiga. Sawa. Na hayo majibu yote hayo mimi nilikuwa naiga. Alikuwa jamaa yangu mmoja hivi pembeni yangu alikuwa ana akili sana. Kwa hiyo ukiona mtu hana akili na wewe unajifanya una akili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naandika kuna piga jicho hivi. Kwa hiyo majibu yote nilikuwa na copy tu. Mimi sijui rangi zake ukweli. Sijui rangi ya nini, sijui hata misamiati mimi sijui. Ukweli mimi nilikuwa na copy. Kwa hiyo mimi darasani jamani mimi nilikuwa zezeta. Niwaambie tu kweli. Mimi nilikuwa naiga bara. Nikiona mwenzangu ameandika hii na mimi aligundua kabisa mimi kuwa mimi ni mdokolezeaji, nilikuwa nadokolea darasani. Kumbe akaandika karatasi la kwanza, akaandika lile ili nidokolezee. Karatasi alilopeleka kwa mwalimu lingine. Kwani kafeli mtihani jamani, mimi nilifeli nilipata sifuri tu. Mimi kweli sijui rangi, sijui misamiati hadi leo. Yaani kweli. Ndio. Kwa hiyo jamani mimi ushauri wangu muache kuigilizia. Mtaigilizia hadi vingine mtakosa. Sikupata mimi ile majibu yani niliiba tu. Kwa hiyo kama hujaelewa darasani basi muulize mwalimu. Tusipende kuiga.
Unawaambiaje wanafunzi wetu wanaosoma shule ya msingi? Unawaambiaje?
Wakazane kusoma, wakazane kusoma. Mimi elimu ilinishinda ndio maana nipo mtaani navaa, yaani nilichokalili mimi kuvaa tai ndefu. Na ndio naenda nayo hadi saizi kitaa.
Unawaambiaje kuhusiana na kuangalizia, kudokelezea kwa wenzao?
Waache hata yasije akakuta kama yaliyonikuta mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza, ila ukujua nilikuwa wa kwanza wapi? Nilikuwa wa kwanza mwishoni. Kuna wa kwanza kutoka juu, kuna wa kwanza kutoka mwisho. Mimi nilikuwa wa kwanza kutoka mwisho. Ndio maana nikapata yale majibu. Kuna lingine?
Asante sana ndugu watazamaji, tumemsikia kijana wetu Padiso ambaye alikuwa kijana mahiri sana katika shule moja hivi ambayo hatuwezi kuitaja, majibu yake na maswali ambayo tumempa.